Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kujifunza juu ya kitu hichi ambacho kitakusaidia kwenye maisha na safari yako. Tunaenda kuangalia ndoto tano Mungu amepachika roho wake juu yako wewe bila kujua. Mungu amepachika roho yake juu yako wewe bila kujua. Kusoma kitabu cha Petro wa kwanza 1:18 anakuambia, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibuvyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Kwa hiyo Mungu ametukomboa, ametupa uwezo na mamlaka, lakini pia moyo wetu na maisha yetu yakawa ni hekalu la Mungu kama inavyosema kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20. Sasa unapoota ndoto hizi tano, jua Mungu amepachika roho wake ndani yako. Kumbuka Yesu anasema kwamba mimi nikikaa ndani yenu na nyie ndani yenu, muomba chochote kwa Baba atawapa, kwa sababu mimi nitakuwa naongea kupitia huyo roho. Lakini pia ukifuatilia vizuri kipindi kile Yesu anakuja kupaa akawaambia, sitowaacha ninyi yatima, bali nitawatumia msaidizi, na huyo roho hatokuja kwa akili zake wala kuongea mapenzi yake, bali ataongea kile atakachokisikiliza mimi Yesu na mimi na Mungu wangu atakachokuwa anaongea. Unaona, kumbe roho wa Mungu kuwa ndani yetu ni kwa ajili ya kutupa taarifa. So, watu wengi tuna roho wa Mungu lakini hatupati taarifa ya Mungu kwa sababu hatutendi matendo yanayomfanya roho yule aanze kushirikiana na sisi. Lakini ukiona hizi ndoto, basi roho yuko tayari kushirikiana na wewe, yuko tayari kuanza kukuonesha mambo makubwa ya ajabu na kukufanikisha, kama inavyosema Yeremia 33:3 kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ndoto ya kwanza, unapoota unakimbia dhambi au unaishi maisha ya bila dhambi, ya bila uzinzi, ya bila wizi, ya bila mambo yote. Unaona ndotoni unakwepa zinaa, unaona ndotoni unakimbia tatizo, labda wezi, hutaki kuiba, hutaki kutenda dhambi, hutaki kufanya chochote kibaya kinachomkufuru Mungu, au unafika sehemu ni wambea, wewe unajiondoa. Kwa sababu gani? Maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6, anakuambia wazi kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezaye. Lakini ndoto ya pili, ndoto unahubiri injili ndotoni. Kuhubiri injili ndotoni ni ishara ya kupachikwa roho wa Mungu, kwa sababu roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Roho wa Mungu ana uwezo kutulia ndani yako na akakusababisha uwe mhubiri. Kwa hiyo unapoona unahubiri, ina maana hauhubiri akili yako wala fahamu zako, bali unahubiri injili, na maandiko yanasema injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. Kwa hiyo unapoona unahubiri, ina maana ni nguvu ya Mungu itakayoweza kukuokoa, na hauwezi ukahubiri kama hauna roho wa Mungu. Lakini kitu cha tatu ni ndoto unamwona njiwa yuko begani mwako. Kipindi kile Yesu anabatizwa na Yohana, njiwa, amini Roho Mtakatifu kwenye mfumo wa hua au njiwa alishuka begani mwake Yesu, na sauti ikasikika mbinguni nasema, huyo ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Kwa hiyo hapo Yesu akawa amepata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Lakini nne ni ndoto upo unajifunza neno la Mungu kanisani, au unasoma neno au unasoma Biblia. Ulishawahi kuona ndotoni unasoma Biblia? Ulishawahi kuona ndotoni upo unaomba? Ulishawahi kuona ndotoni umefunga? Ulishawahi kuona ndotoni upo kanisani, upo unasikiliza neno, upo unajifunza neno? Maandiko yanasemaje? Ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Maana maandiko anasema ukisoma kitabu cha Hosea 4:6-5 anakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa ninachotaka nikwambie, lazima ujifunze kuanza kufuatilia kusoma neno. Jifunze kuanza kumpendeza Mungu kila wakati. Jifunze kutembea katika uwepo wa Mungu kila wakati. Hicho kitu kitakusaidia ili uweze kubadili hatima ya maisha yako. Lakini ndoto ya tano ni ndoto umewekewa mikono na nabii. Unawekewa mikono na nabii, unawekewa mikono na mtumishi wa Mungu, hususan mtumishi unayemwamini na unayemjua, au yule anayekuhudumia, au hata kama hakuhudumii, lakini mtumishi ambaye ulishawahi kumuona, unamjua. Kumbuka hapo kuna vitu viwili. Unapoona unawekewa mikono na mtu usiyemjua, ina maana ni roho wa giza, ana uwezo wa kupachika kitu cha giza au kuchukua nuru na mwanga na vipawa vya Mungu kwenye maisha yako. Lakini kama unawekewa mikono na mtu unayemjua, ina maana roho wa Bwana anakuingia. Kama ni mtu wa giza au mtu usiyemjua, ni roho wa shetani anakuingia. Kwa hiyo tegemea, angalia ni mtu wa aina gani na unamwamini kwa kiasi gani na ana neema ya Mungu kwa kiasi gani. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa zingatia, unapoona hizi ndoto tano usichukulie poa, ni kwamba roho wa Mungu anapachikwa juu yako, na roho wa Mungu akiwa juu yako unaweza kupata chochote. Ni kwenye biashara utastawi, ni kwenye huduma utastawi, ni kwenye kazi utastawi. Chochote kile utakachokiweka mkono wako kitafanikiwa. Maana maandiko yanasema kwamba ukikaa kwenye neno langu na kutembea katika roho wangu, hakika kila utakako kwenda utafanikiwa na kumiliki. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Nawapenda sana. Leo nahitaji uchukue hatua rafiki yangu. Kama ulikuwa huna Roho Mtakatifu, anza kupambana, anza kulazimisha kunena kwa lugha, anza kumwambia Roho Mtakatifu akujae. Yuko ndani yako, lakini usipomwambia, kumweka karibu na kumfanya rafiki ili aanze kukusaidia, utaanza kuteseka, na wakati silaha uko nayo ndani, wakati rafiki uko naye ndani, wakati mfariji uko naye ndani, wakati neema uko nayo ndani ya mwili wako. Na kama hujaokoka basi okoka haraka sana ili neema ya Mungu ikaingie ndani yako. Nataka nitamke haya maneno. Kama unajua hujaokoka na unahitaji kumpokea leo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tamka maneno haya kwa imani na utaokoka, utasamehewa dhambi, utajiweka kwenye chama cha ufalme wa mbinguni ili baadaye usije ukaukosa uokovu na ukaikosa mbingu. Sema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, natubu leo, naomba unisamehe. Naomba uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, niondoe kwenye kitabu cha hukumu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe, kunihuisha, kunitakasa. Umenitoa mautini, umeniingiza uzimani leo. Nakupenda sana Yesu. I love you my Jesus. I love you Holy Spirit. I love you my Holy God, in Jesus mighty name. Amen. Baada ya sala hiyo, amini sasa uko tayari, umeokolewa na ni neema sasa ya Mungu itakuwa juu yako. Sasa usiache kutuma maombi 12, lakini pia na kukumbusha usiache kujiungamanisha na madhabahu haya ili Mungu azidi kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri, lakini pia kwa ajili ya vitabu juu ya mahusiano, juu ya utajiri na mafanikio, juu ya Roho Mtakatifu, juu ya ndoto, juu ya neema ya Mungu, juu ya siri zote za ufalme wa mbinguni. Nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.